Haya ni mechi ambayo hasa iliweza kupigwa. Caleb Kibet, tuangazie tu kidogo ufundi kidogo, unampiga chenga Mauricio Pochettino ama vipi bwana? Chelsea wanaona giza kila uchao, na hii inawaponza mashabiki ambao wanawafuatizia.
Nafikiri ni kila mahali, tangia wamiliki wa Chelsea kule juu hadi kwa kocha mwenyewe, kwa sababu alikuwepo yule mkurugenzi wa ufundi upande wa Chelsea alikuwa anaitwa Christopher Vivell, akasema kwamba simhitaji hapa yule Mauricio Pochettino kwa sababu hajui. Alienda kule PSG hakuweza, kwa sababu na ile kabisa ndio nafikiri ligi ambayo haina ladha sana hapa ligi kuu Uingereza. Angalia mfumo ambao anautumia 4-2-3-1, alafu striker wake anakuwa ni Cole Palmer, ilhali kuna striker kama Broja Nkunku. Hata wakati nikaangalia mfumo jana alikuwa amemweka Nkunku upande wa kulia, ni vile tu labda alifanya kisaikolojia hivi akawageuza baadaye, lakini zaidi ya yote tangia wamiliki hadi kocha. Kocha ndio yule ambaye nafikiri hana kingine cha kuleta ndani ya Chelsea kwa sababu msimu ushaanza, tuko ndio tuingie kwenye raundi ya pili ya mzunguko wa ligi kuu Uingereza.
Naam.
Wewe haupo hata, yani umeteremka kila kukicha. Hata Graham Potter alifanya vizuri zaidi yake kwenye kikosi cha timu ya Chelsea. Hakuna fundi.
Kuna tetesi kwamba wengine walikuwa wanazungumzia kuna uwezo pale Jose Mourinho ambaye tayari ashatemwa kule AS Roma akachukua hiyo nafasi, iwapo Pochettino atafungishwa virago.
Jose Mourinho anaweza katua iwapo basi watamsikiliza yeye, kwa sababu Mourinho ni yule kocha ambaye ndio utamweka chini ya shinikizo msimu mmoja akupetaje, msimu wa pili akuambie basi nataka wachezaji. Iwapo kwa sababu ukiangalia kikosi cha Chelsea wote ni watoto wadogo, ni makinda kabisa, na huwa Jose Mourinho akiingia kwenye kikosi huwa anapenda sana wale wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Angalia alivyoingia United, akamsajili akachukua Mata Yuan, akamchukua mchezaji kama Matic. Angalia kama AS Roma anachukua Kongwe, akamchukua tena Matic, akamchukua Smalling. Kwa hivyo yeye anasema kitu kimoja kwamba makinda wadogo hawezi kushindia mataji. Makinda tu watakuonyesha mchezo mzuri. Angalia kama Arsene Wenger zaidi ya miaka 10 hakushinda chochote akiwa na vijana.
Hakushinda chochote akiwa na vijana. Tuangazie mechi ambayo hasa iliweza kusisimua zaidi, mechi ambayo iliwakutanisha wana Liverpool dhidi ya Arsenal. Arsenal akiweza kutoa pale ushindi dhidi ya Liverpool, ushindi ambao umewapa wana Arsenal bwana kuvimba mitaani, hawashikiki. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Saliba